Mpenzi wa Bunge, moja kati ya kitu ambacho kimetengeneza headline sana siku ya jana ni baada ya Alfo Alfo, moja kati ya watu ambao wametoka kimapenzi na Aunty Ezekiel, kuweka wazi kile ambacho kimemtoa kwake Aunty Ezekiel. Of course alikuwa na ile segment ya Ask Me a Question kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, na watu walikuwa wakimuuliza maswali hapa na pale, lakini kuna mmoja ambaye alimuuliza kuhusiana na nini ambacho kilisababisha penzi lake yeye na Aunty Ezekiel lifike mwisho, na baada ya yeye kuzitaja sababu ambazo zimepelekea kuachana na Aunty Ezekiel, ndipo headline kama zote zikaibuka kwenye mitandao ya kijamii, huku pia maswali yakiwa kama yote. Na alichokifanya yeye Alfo Alfo aliweza kujibu swali la huyu mtu ambaye alikuwa amesema, akasema kuna sababu nyingi sana ambazo zimempelekea yeye kuachana na Aunty Ezekiel, lakini moja kati ya hizo sababu aliweza kutaja sababu zake nne strong kabisa, lakini akasema ya kwanza kwamba Aunty Ezekiel anapenda sana kucontrol wanaume na yeye Alfo hapendi kabisa kuwa controlled na mtu yoyote yule. That's why pia akaona isiwe tabu na akaamua kufungasha vilago na kuachana na bibie Aunty Ezekiel. Lakini pia akataja sababu ya pili, alimwambia Aunty Ezekiel asipendelee sana kumposti posti kwa sababu hapendi maisha ya social media, yani hapendi mapenzi ya mitandao. Lakini Aunty Ezekiel akawa hataki kuacha hivyo kwa sababu alikuwa anapenda kushow off kwenye mitandao kwamba yupo na bwana, ana sura na vitu kama hizo. Kitu hiki design fulani kama kilimkwaza Alfo ambaye aliamua kufunga vilago na kuachana na Aunty Ezekiel, cause Aunty Ezekiel alipokuwa akimzuiliwa na Alfo kumposti alikuwa anajisikia vibaya na kumkasirikia, na mara nyingi sana wakawa wanagombana, so akaona isiwe tabu, kila mtu apite na hamsini zake. Lakini pia akataja sababu ya tatu, akasema kilichomboa Aunty Ezekiel alikuwa akitaka kumcontrol ama kumwendesha Alfo kama mashine, yani amperekesha anavyotaka yeye, akitaka afanye hiki saizi afanye hicho ambacho anakitaka. Kitu hiki kilikuwa kinamkwaza, nacho pia kikawa ni moja ya sababu ambazo zilipelekea kuamua yeye kuachana na Aunty Ezekiel. Lakini akasema kitu kingine cha nne ambacho kilimkwaza zaidi kutoka kwa Aunty Ezekiel ni kwamba Aunty Ezekiel alikuwa akitaka kupata mtoto mzuri kutoka kwa huyu mkaka Alfo, lakini kaka huyu hakuwa tayari kumpatia mtoto Aunty Ezekiel. So akasema asingeweza kwa sababu hakuwa tayari kuwa baba kwa kipindi hicho. That's why pia mapenzi ikabidi yafike mwisho. Anasema kuna sababu nyingi sana ambazo zilipelekea, lakini hizo ni baadhi tu, na hiki kitu kimetengeneza headline sana, huku pia wengi wakasema ndo maana pia baada ya kujiondoa kule alirudi kwa Mose Iyobo kwa muda, lakini akaona hapana, hahitaji kuzaa na Mose Iyobo tena kwa mara nyingine. That's why pia akahamishia kambi kwa Kusa, ambaye Kusa design fulani kama sura mashallah, na kwa maelezo ya kwake Alfo, yeye Aunty Ezekiel alikuwa akitaka mtu mwenye sura, mwenye muonekano ili apate kupata mtoto mzuri. So kwa Kusa amefika na atapata kile kitu roho inapenda. That's why pia amekuwa na furaha sana, ukiona hata mimba yake promotion kama zote, na yote ni kwa sababu ana furaha na kile ambacho anakitarajia. Yapo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yameibuka baada ya huyu jamaa kuweka wazi kile ambacho kimetokea baina yake na Aunty Ezekiel. Haya ni baadhi tu. Ukistiki na sisi utayafahamu yote na mengine mengi zaidi kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.